Lakini wamevuliwa kutokana na aya hii ahlul kitabi, watu wa kitabu katika Mayahudi na Manasara wametolewa katika aya hii, wao hawamo, pamoja na kwamba wao wana shirki, lakini katika kuwaoa hukumu yao imehusishwa wao, na kilichohusisha ni aya vile vile aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, hii leo hii mmehalalishiwa vilivyo vizuri. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, cha Mayahudi na Manasara. Na muradi wa chakula hapa aidhabaihuhum, vichinjwa vyao. Muradi wa chakula hapa ni vile walivyovichinja. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu nyinyi. Wa ta'amukum hillun lahum, na chakula chenu, yani vichinjwa vyenu ni halali kwao. Kadhalika anasema wal muhsanatu minal mu'minat, na wale wenye kujichunga, alafifat, wale wenye kujichunga katika wanawake wa waumini, yani wanawake walio waumini mmehalalishiwa pia kuwaoa. Walmuhsanatu, na wale wenye kujichunga, minalladhina utul kitaba min qablikum, miongoni mwa wale waliopewa kitabu kabla yenu, pia mmehalalishiwa hao. Lakini idha ataitumuhunna ujurahun, mtakapokuwa mmewapa wao ujira wao, muhsinin, hali ya kuwa ni wenye kutaka kujihifadhi na kujichunga, ghaira musafihin, na si wenye kutaka kufanya uchafu, wala mutakhidhi akhdan, na wala si wenye kuweka vimada. Isiwe lengo lenu hilo, lengo lenu nyinyi ni kutaka kujichunga. Aya hii inayosema al-yawma uhilla lakum at-tayyibat mpaka mwisho wake tuliisoma ni aya ya 5 katika suratul Maida. Aya hii imekuja kuihusisha aya ya 221 ya suratul Baqara, kwa sababu ile al iliyokuja pale al-yawma, watu wa nahwu wanaita ni ya ahdul hudhuri, lilahdi alhudhuri, tu inafidisha kwamba hukumu hii imethibiti katika siku hiyo. Na aya katika suratul Maida na kuteremka suratul Maida ni baada ya suratul Baqara, kwa sababu suratul Baqara ni katika aya za mwanzo, sura za mwanzo mwanzo zilizoshuka Madina. Aya hizi zimeteremka baada ya hajjatul wadaa, bali zimeteremka katika yaumu Arafa. Kwa hiyo ni mwishoni mwa umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi zaidi ya miezi mitatu baada ya hajjatul wadaa, haikufika miezi mitatu au haikuzidi miezi mitatu. Kwa hiyo pamoja na kwamba jambo hilo ni mubaha, Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala anatoa nasaha zake, anasema lakini ma kauni dhalika mubaha, lakini pamoja na kuwa hilo lenye kuhalalishwa lenye kubihishwa, fa innal aula alla yatazawaja minhun, lakini iliyokuwa bora zaidi ni mtu kutokuwaoa wao, liannaha, kwa sababu mwanamke huyo kad tuathiru ala auladihi, anaweza kuwaathiri watoto wake. Kama mwanamke katika ahli kitabi akaja kuathiri na kuharibu watoto wako, huenda likatokea hilo. Wa rubbama tuathiru alayhi huwa aidha, na huenda akamwathiri yeye vile vile, yeye mwenyewe akaathiriwa, akajikuta ana dhaifu katika iman. Idha ujiba au idha ajaba biha, idha ujiba biha lijamaliha, hasa hasa atakapokuwa amependezwa na uzuri wake, au dhakaiha, au werevu wake, au ilmiha, au elimu yake, au khuluqiha, au tabia zake.
Wasalabat aqla, akampora ile akili yake. Farubama tajruhu ila yakfur, huenda akamburuta akampeleka mpaka kwenye kufuru. Kwani watu wangapi wameritadi kwa sababu ya wake zao? Watu wangapi wameingia katika bid'a kwa sababu ya ahli zao, kwa sababu ya wanawake? Sasa ikiwa wewe mwenyewe unaweza kughilibiwa ukabadilisha msimamo ukaenda katika kufuru, je, watoto watakaozalikana? Kwa hiyo hii ni hatari, naweza kufikia wote wakamfuata mama yao, au baadhi kama tugawane, watatu wako watatu wangu, wanne wako wanne wangu, ikawa kuna mchanganyiko tena katika hilo jambo ambalo la ajabu kabisa. Kwa hili jambo linatakiwa watu waliangalie, si kwa sababu limebihishwa basi haraka haraka ukurupuke tu ufanye. Haya ni mambo yamewekwa kwa taratibu na kwa malengo. Hilo ni jambo la kwanza. Pia walillahi alhamdu, almuhsanatu almu'minat wako wengi, wanawake wa kiumini wako wengi wa Kiislamu wanahitaji wanaume wa kuoa. Kwa huku hujamaliza wakimbilia kule, kama vile mzushi, ibada hizi za mshinda akashazusha jingine, zile zilizowekwa za mshinda hazifanyi, aamua azusha nyingine. Kwa hiyo usiwe namna hiyo, kwa sababu masalih katika hili ni madogo sana, hasa kwa udhaifu watu waliokuwa nao katika masaili ya imani. Na pia si sahihi watu kupinga tu, maana kuna watu wanapinga, hakuna, haiwezekani. Itawezekana vipi? Anayepinga akiwa ajua kwamba aya iko, yukhsha alayhi al-kufr, Allahumma illa akiwa mtu huyo ana taawili. Kuna watu wana taawili zao lakini haziko sawa. Miongoni mwa taawili hizo ni wale wanaosema lakini hakuna ahlul kitabi. Kivipi? Sema yeye kwa sababu wale walioambiwa zamani ni mbali na hawa mbali. Hawa kwanza kama ni Mayahudi si wale Wayahudi wenyewe, kama ni Manasara si wale Manasara wenyewe. Hawa ni Waafrika wamefuata nguruwe na pombe. Haya maneno si sahihi, kwa sababu watu kama hao walikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unasara ulikuwepo Habasha na walikuwa ni Waafrika, hawakuwa Mayahudi. Wakina Najashi na watu wake walikuwa ni Manasara, na walikuwepo katika wao alqisisun waruhban. Watu wa Habasha asili kabla Uislamu walikuwa katika unasara, wa minhum qissisuna waruhban, na kuna katika wao makasisi na watawa, lakini wa Habasha. Kwa hiyo kabila haizingatiwi, mtu anaangalia vile anavyotadai na anavyodai yeye katika dini yake. Hilo ni jambo la kwanza. Wengine wanasema lakini sasa kitabu chenyewe sasa hivi sicho, kimebadilishwa, sio kile. Kuna mambo mengi yamebadilishwa badilishwa. Swala la kubadilishwa kitabu hakijabadilishwa jana, hata Qur'ani imelizungumzia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema yuharifuna al-kalima an mawadhihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bih, wanabadilisha maneno kutoka kwenye maeneo yake na wakayapuuza mengi katika yale walioonywa nayo. Mengi katika mambo walikuwa wanayabadilisha badilisha. Yuharifun, kwa tahrifu iko tangu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakiitwa wanaitwa ya ahla alkitab, au ukiangalia lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi, alafu kusema wal mushrikin, na hao wasema hivyo hivyo thalithu thalatha, kwamba kuna utatu. Yuallihuna Isa ibn Maryam, wamemfanya kuwa ni Mungu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru. Lakini pamoja na hivyo wanaitwaje? Ahlul kitab.
Kwa hiyo kila ambaye ametadayan na dini ile, awe Yahudi au Nasara, tahawala wa tanassar, walau kana a'jamiyan walau kana arabiyan walau kana afriqiyan, ataitwa dini hiyo itakuwa Myahudi au Mnasara. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akasema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Kila anayezaliwa huzaliwa katika fitra ya Kiislamu, wazazi wake wawili ndio wanamfanya awe Myahudi au Mnasara au Mmajusi. Kwa hiyo wale wenye kupinga kabisa hakuna sasa hivi hawana hoja zozote, na pengine wakawa wanaegemea zaidi yale aliyoeleza Sheikh Farisi ghafara Allahu lahu wa rahima katika tafsiri yake alipotafsiri aya 5 ya sura Al-Maida, yeye pia amepinga katika sababu kama hizo, sema hawa si manasara, hawa ni wamisheni. Hawa ni wamisheni. Wamisheni wanake ni kwa sawa sawa ni ahlul kitab. Yeyote aliyetanassar akafuata moja katika mila zao na madhehebu zao atakuwa mnasara na katika ahlul kitab. Lakini kufunguliwa mlango huu haina maana ya kwamba basi kile kinachoruhusiwa basi.